Master J ni kama haelewi utaratibu wa sasa hivi unaendaje, watu wanaenda msibani wanajisnap, wanafanya nini? Vipi maisha yamebadilika kiasi hicho, au ni watu tu akili zao haziko sawa ndio maana wanafanya vitu ambavyo haviko sawa pia? Yeye anashangaa bana, inakuwaje mtu unaenda msibani unaanza kujipiga piga picha, mara unachukua video, mbona kama haijakaa sawa? Hizo mambo zingine hizo nadhani tungewaachia waandishi wa habari. Let's respect jamani, asanteni. Huu ni ujumbe wake ambao ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wacha nikusomee jinsi alivyouandika huu ujumbe ili upate kunielewa. Karibu sana, niko na Mtashi Motors. Hawa bana wanauza magari makali kweli kweli kwa bei nafuu sana. Wacheck saa hii Instagram ni mtashi_motors au wapigie simu namba 0717 712 221 au uende ofisini kwao pale Kachube Road, Makumbusho, jijini Dar es Salaam. Wanapatikana hapo. Make sure unafika pale kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, ya mambo ya kuclear magari na nini, safi kabisa. So yeah, post ya Master J ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story inasomeka hivi: Hivi mnaoenda kwenye misiba na kuanza kupiga picha na kushoot video ili mpost kwenye mitandao, anasema ili mpost kwenye mitandao, mnajiona mko sawa? Kama kweli unawajali waliofiwa, utaenda ukiwa na lengo moja tu, kuwafariji. Hayo mengine nadhani tuwaachie waandishi wa habari. Let's be respectful jamani, asanteni. Kamaliza kwa namna hiyo. Ujumbe wake watu wengi wameusupport kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa umepata positive respond. Kuna mtu anaitwa Shenko Musa kwenye ukurasa wetu amecomment, ameandika imekuwa kawaida sasa tunaenda na wakati. Zamani kwa sisi Waislamu pakiwa na msiba tukilala hadi siku, anasema tukilala hadi siku 40, sasa haipo hiyo, ni siku 3 tu tumesahau. Mapalala yanasema kama yeye kasema, mi nabishaje kiukweli? Ni ukweli. Anasema kuna mwingine anasema kabisa, kuna mwingine anasema ukweli mchungu, kuna mwingine anaandika huo ndo ukweli, kuna mwingine anaandika msema kweli ni nani Master J. So umepata positive vibes kwamba watu wengi wanachukizwa na hiyo tabia, lakini wengine wanasema ni kutunza kumbukumbu na nini. So I don't know wewe unafikiria nini kichwani kwako, lakini you can drop your comment there. Unahisi Master J yuko sawa kabisa kwenye hili kwamba watu hawapaswi kupiga picha kupiga piga mapicha sijui mavideo kwenye misiba, wangetulia wawafariji wafiwa na mambo mengine yaendelee, right? Oh yes, drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.